Historia ya mahakama nchini Kenya na majaji wakuu tangu uhuru. Mahakama nchini Kenya zina historia ndefu inayorudi hadi enzi za ukoloni ambapo mfumo wa sheria ulijengwa ili kuhudumia maslahi ya wakoloni. Mahakama ya kwanza zilianzishwa mwaka wa 1897 chini ya sheria ya mahakama ya Uingereza, huku sheria za kimila zikipewa nafasi ndogo. Baada ya Kenya kupata uhuru mwaka 1963, mfumo wa mahakama ulibadilishwa ili kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, huku mahakama ya rufaa ikianzishwa kama mahakama ya juu zaidi. Mahakama Kuu ilihifadhi nafasi yake ya kushughulikia masuala makubwa ya kikatiba na rufaa kutoka mahakama za chini. Mageuzi makubwa katika mfumo wa mahakama yalifanyika baada ya kupitishwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010. Mageuzi haya yalijumuisha kuanzishwa kwa mahakama ya juu kama mahakama ya juu kabisa na pamoja na kuimarishwa kwa mfumo wa mahakama kupitia Tume ya Huduma za Mahakama JSC. Mahakama maalum kama vile mahakama ya ardhi, mazingira, mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi na mahakama ya watoto zilianzishwa ili kuongeza ufanisi mahakamani. Mahakama hizi zote sasa zimesaidia kuimarisha haki na uwazi wa mahakama nchini Kenya. Majaji wakuu wa Kenya tangu uhuru. Je, ni akina nani waliokuwa majaji wakuu tangu uhuru hadi sasa? Tao ni majaji wakuu walioongoza idara ya mahakama tangu Kenya ipate uhuru. Justice Sir John mwaka wa 1963 hadi mwaka 1968 alikuwa jaji mkuu wa kwanza wa Kenya baada ya uhuru. Hata hivyo, uongozi wake ulikosolewa kwa kuwa alikuwa na mvuto mkubwa wa kikoloni na mabadiliko ya dhati kuelekea uhuru wa mahakama. Justice Kitili Mwenda mwaka 1968 hadi mwaka 1971. Kitili Mwenda alikuwa jaji mkuu wa kwanza Mwafrika nchini Kenya. Aliweka msingi wa kujenga uhuru wa mahakama kwa kuhakikisha Wakenya wanapata nafasi muhimu katika idara ya mahakama. Aliondoka ofisini kutokana na changamoto za kisiasa. Justice Sir James Wilkes mwaka 1971 hadi mwaka 1982. James Wilkes aliongoza idara ya mahakama kwa kipindi kirefu. Alikabiliwa na changamoto za kuingiliwa kisiasa, lakini alijitahidi kudumisha ufanisi wa kimahakama katika mazingira magumu. Justice Alfred Simpson mwaka 1982 hadi mwaka 1985. Justice Simpson alisimamia kipindi cha mpito cha kisiasa wakati wa utawala wa Rais Moi. Uongozi wake ulijaribu kurejesha imani ya wananchi kwa mahakama. Justice Cecil Miller mwaka 1986 hadi mwaka 1989. Justice Miller aliongoza wakati wa changamoto za kisiasa nchini, ikiwa ni pamoja na mivutano kuhusu haki za kibinadamu. Hata hivyo, alikosolewa kwa kushindwa kuimarisha uhuru wa mahakama. Justice Alan Hancock mwaka 1989 hadi mwaka 1993. Hancock alijulikana kwa juhudi zake za kuboresha maadili ya mahakama, ingawa aliongoza kipindi cha changamoto kubwa za kisiasa na shinikizo za serikali dhidi ya mahakama. Justice Fred Kwasi Apaloo mwaka 1983 hadi mwaka 1995. Jaji mkuu kutoka Ghana, Fred Apaloo aliteuliwa kuongoza mahakama ya Kenya wakati ambapo nchi ilihitaji uongozi wa kisheria uliokuwa uhuru zaidi. Alitoa mchango mkubwa katika utetezi wa haki za kikatiba. Justice Zacchaeus Chesoni mwaka 1985 hadi mwaka 1999 alisimamia kipindi cha mageuzi ya sheria, ingawa alikosolewa kwa kushindwa kuimarisha uhuru wa mahakama kikamilifu. Justice Bernard Chunga mwaka 1999 hadi mwaka 2003. Chunga aliongoza mahakama wakati wa utawala wa Rais Moi, lakini uongozi wake ulikumbwa na tuhuma za ukosefu wa uwazi na ushawishi wa kisiasa. Justice Evans Gicheru mwaka 2003 hadi mwaka wa 2011.
Gicheru aliongoza wakati wa utawala wa Rais Kibaki na ajulikana kwa juhudi zake za kuboresha mfumo wa mahakama. Hata hivyo, ukosefu wa uwajibikaji ulikuwa changamoto kubwa wakati wa kipindi chake. Justice Willy Mutunga mwaka 2011 hadi mwaka 2016. Mutunga alikuwa jaji mkuu wa kwanza chini ya katiba mpya mwaka 2010. Alileta mageuzi makubwa katika idara ya mahakama ikiwemo kuhakikisha uhuru wa mahakama na kuboresha upatikanaji wa haki kwa wananchi. Alisimamia uanzishwaji wa mahakama ya juu na kuimarisha uwazi katika mchakato wa maamuzi. David Maraga mwaka 2016 hadi mwaka 2011. Maraga alijulikana kwa msimamo wake wa kikatiba na uadilifu. Mafanikio yake makubwa yalijumuisha kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2017, hatua iliyotajwa kama ushindi wa uhuru wa mahakama. Lady Justice Martha Koome mwaka 2021 hadi sasa. Jaji Mkuu Martha Koome ndiye jaji mkuu wa sasa na mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo nchini Kenya. Ameendelea kusimamia utekelezaji wa mageuzi ya mahakama ikiwemo kuboresha huduma za kimahakama na kupitia teknolojia na kupanua upatikanaji wa haki vijijini. Kenya ni yangu, Kenya ni yetu sote. Jina langu ni Edison Ngega Chithiwa.